الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mwaka jana katika darsa zetu hizi tulimuomba Mwenyezi Mungu kuwa atufikishe katika mwezi huu, na kwa kuwa ametufikisha leo kwa mara nyingine tena tumeuona mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa Kiislamu wa 1441, sawa sawa na mwaka 2020 wa miladia. Sasa kwa kuwa tulimuomba Mwenyezi Mungu kwamba atuoneshe mwezi wa Ramadhani wa mwaka ujao, na alhamdulillah tumeuona, hatuna budi kusema alhamdulillah kwa kufikishwa katika mwezi huu. Na kama kawaida tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kukamilisha kwanza mwezi huu, kwa sababu ndio kwanza mwezi umeingia, hatuna uhakika kwamba tutaukamilisha. Kwa hivyo kubwa kwetu sisi ni kumuomba Mungu kwamba kwanza tuukamilishe mwezi huu, lakini pia hatuoneshe miezi ya Ramadhani ya miaka ijayo. Kupewa umri wa kufikia Ramadhani hii na pengine Ramadhani ijayo, hilo si jambo la msingi sana. La msingi ni sisi kutumia fursa tutakayopewa. Yaani unapopewa umri ni rasilimali. Je, tunaweza kuitumia vizuri rasilimali, muda, kiasi kwamba ile dua yetu Iwe ina maana, ina faida, ina matunda, ina matokeo mazuri. Je, tulipomuomba Mungu mwaka jana atufikishe Ramadhani ya mwaka huu, tumefanya mambo ya kuweza kujaza hazina zetu za amali? Hiyo ndo ina maana. La kama utaongezewa umri lakini ikawa ni fursa ya kufanya maasi ya zaidi, basi hakuna sababu ya wewe kuomba dua hiyo, na dua yako itakuwa ni maangamizo zaidi kuliko kuwa ni faida. Kwa hivyo Mungu atupe taufiki ya kuweza kufikia mwezi mwingine wa Ramadhani, lakini pia atupe taufiki ya kufanya amal ambazo zitakuwa ni hazina zitakazoweka rehani maisha yetu ya kesho akhera, na rehani hiyo itakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewakhitari, amewachagua kuwa hawakufikia mwezi huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu huko walipokuwa. Mwaka jana mtakumbuka, kwa wale ambao walikuwa katika darsa yetu, tulikuwa tukijifunza tafsiri ya surati Yasin, sura ambayo kwa mujibu wa riwaya na hadithi mbalimbali tulizoziona imeitwa kwamba ni qalbul Qur'ani, yani ni moyo wa Qur'ani. Inna likulli shay'in qalban, hakika kila kitu kina moyo wake, kina kiini chake, kina senta yake, kina mihwar yake. Wa qalbul Qur'an Yasin, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Kwa hivyo tuliona fadhila nyingi za sura hii na thawabu za kuisoma sura hii, lakini kubwa zaidi na ambalo ni nukta ya muhimu ya kuondoka nayo katika darasa yetu hii ya kwanza mwaka huu ni kufahamu kwamba suratu Yasin inabeba maudhui kubwa ya aqida, itikadi. Yani yale maudhui, content kubwa iliyobebwa na suratu Yasin ni suala zima la kumtambulisha Mungu, kumtangaza Mungu, kujenga hoja za kuwepo kwa Mungu, aqida. Lakini vile vile kuzungumza kwa kirefu sana kuhusu masala ya siku ya Kiyama, ikiwa ni miongoni mwa aqida. Kwa hivyo katika sura hii kuna masimulizi vile vile ya watu waliobeba, kama anavyosema Ayatullah al-Mudarrisi, ar-Risaliyun, watu ambao ni wabeba ujumbe, risala, ujumbe wa mitume waliotajwa ndani ya surati Yasin, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kutangaza tauhidi, ni kujenga hoja kwa wale wanaokanusha kuwepo kwa Mungu. Kwa hivyo katika uzito wa suratu Yasin ni kwa sababu ina maudhui za kumpwekesha Mwenyezi Mungu, za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, za kujenga hoja za ishara na alama mbalimbali zinazomtangaza Mungu, kusimulia watu waliojitoa kumpigania Mungu na kumtangaza Mungu, na mwisho wao ulikuwaje. Wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Watu hao wakawa wakitangaza namna hiyo. Haya yote tuliyasimulia katika darsa zetu za mwaka jana. Kwa yoyote yule ambaye atataka kufaidika zaidi mpaka pale tulipokomea, ana nafasi ya kurudi nyuma akasikiliza hizo darsa. Nitatoa mfano tu. Kwa mfano katika Qur'ani, unapoitizama Suratun Nisa'i, Suratun Nisa'i ni miongoni mwa zile sura ndefu zilizoitwa As-Sab'u Tiwali. Maudhui yake kubwa Suratun Nisa'i ni masala ya kisharia, Ukifungua tu kurasa za sura ile utaona mambo ya mirathi, utaona mambo ya talaka, utaona mambo ya haki za mke au wake, utaona mambo ya zaka, mambo ya zina, mambo ya hukumu ya sala na mambo mengine ya kisheria unayoyajua mengi utayakuta katika Suratun Nisai. Kwa hivyo hizi sura zina tabia fulani, imma ya kisheria, imma ya kiaqida, imma ya kiakhlaq, ya kimaadili. Na Uislamu ulivyo, kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tukizungumza, mimbari hii imekuwa ikisema kwamba Qur'ani ina mafiga matatu: aqida, yani itikadi, inabeba mambo ya kisharia, inabeba mambo ya kimaadili na tabia. Lakini mambo haya yote yanashirikiana, yani hakuna jambo la kisheria la Kiislamu ambalo halina itikadi. Hakuna jambo la kisheria la Kiislamu ambalo halina maadili. Vile vile ukitizama jambo la kiakida, hakuna jambo la kiakida ambalo halina maadili wala halina mambo ya kisheria. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akituamrisha kutoa zaka, kutoa zaka ni swala la kisheria. Mtu anapotoa zaka na wajibu wa kutoa zaka ni suala la kisheria, kwamba katika mali ya mtu ana fungu maalumu ambalo anatakiwa alitoe kwa watu maalumu. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrumi, ni swala la kisheria. Lakini swali, je, hili swala la kisheria halijaambatana na maadili na akhlaqi? Lina maadili, lina akhlaqi. Na ndio Mungu akasema wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, kwamba sadaka zenu na zaka zenu msiziharibu mkazibatilisha kwa kujivuna na kwa kuudhi wale mnaowapa. Haya, kujivuna, kuudhi unayemsaidia ni swala la kiakhlaqi la kimaadili au ni swala la kisheria? Ni swala la kimaadili. Lakini hili swala la kimaadili linaweza kuvunja swala la kisheria kwa sababu ya uwiano uliopo baina ya masala ya kimaadili na masala ya kisheria na masala ya kiakhlaqi, kwamba haya mafiga matatu yanategemeana. Kwa hivyo kutoa zaka ni jambo la kisheria, lakini lina maadili yake, lina akhlaqi zake, lina adabu zake. Unapoudhi unayempa, unapomsimanga unayempa, unapojifaharisha kwa yule ulompa, unabatilisha ile zaka yako, ile sadaka yako, kwa sababu sadaka na zaka yako imekosa maadili. Lakini kwa nini tunaitoa? Kwa sababu ya tauhidi. Kwa sababu ya nini? Tauhidi. Kwa sababu tunampa Mungu. In tuqridu Allaha qardan hasana. Kwa hivyo tunatizama kwamba tunayempatia ni Mungu. Suala la jihadi ni suala la kisheria, lakini unapoambiwa kwamba haijuzu kumuua katika vita mzee, mtoto, mwanamke, haijuzu kutia sumu katika maji, haijuzu kukata miti ovyo ovyo katika vita ila pawepo na dharura. Haya ni masala ya kiakhlaqi, ni masala ya kimaadili. Kwa hivyo atakayekwenda katika jihadi ambapo ni swala la kisheria, akamuua mzee, akamuua mtoto, akaua mwanamke, akatia sumu maji, akakata miti bila sababu, atakuwa ametia dosari jihadi yake. Hivi ndivyo ambavyo Uislamu unavyotufunza. Sasa aya tuliyokomea katika darsa zetu za mwaka jana ni aya ya 33 ya Surat Yasin. Ningeomba kidogo uongeze sauti kidogo. Ni aya ya 33 katika Surat Yasin. Aya hii inasema hivi: Wa ayatun lahumul ardhul maitatu, na katika alama na ishara zao za kumtambua Mungu hawa wanaomkanusha Mungu, katika alama na ishara za kumtambua Mungu, alama zao walizowekewa na Mungu, al-ardhul maitatu, ni kule kuwepo na ardhi iliyokufa. Tumesema ni sura inayozungumzia tauhidi, sio? Sasa Mungu anasema katika alama yao wanaomkanusha Mungu, katika alama yao ya kumtambua Mungu ni al-ardhul maita, ni ardhi iliyokufa. Ardhi iliyokufa ni ipi? Ardhi iliyokufa ni ile ardhi ambayo haiwezi kumea chochote. Hii ardhi inaitwa kuwa imekufa, al-ardhul almaitatu. Mungu anasema kule kuwepo na ardhi iliyokufa, ardhi ambayo haiwezi kumea chochote, ni moja katika alama za wanaomkanusha Mungu, alama zao za kumtambua Mungu. Mungu anasema hii ardhi iliyokufa ahyainaha, tumeifufua. Kwa hivyo kuna ardhi imekufa, kisha Mungu akaifufua. Tabaan, Mwenyezi Mungu anaifufuaje ardhi iliyokufa? Ukisoma katika Qur'ani, kwa mfano katika surati An-Nahli, Mungu anasema katika surati An-Nahli aya 65, waja'alna, kwanza anasema wallahu anzala minas samai maa, Mungu ameshusha kutoka mbinguni au mawinguni, ameshusha maji. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, basi akaihuisha ardhi kwa yale maji, akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Kwa hivyo ardhi iliyokufa Mungu anaihuisha, na hii ni ishara na alama ya kumtambua Mungu. Anaihuisha vipi? Kwa kuiletea maji, kwa kuitia maji. Ikishatiliwa maji ile ardhi inaweza kumea chochote. Mungu anasema fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, basi akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yasmaun, hakika katika hilo la kuhuisha ardhi kwa maji ya mvua baada ya kuwa ardhi imekufa, kuna aya, kuna ishara na alama kwa watu ili waweze kusikia na kutambua. Sasa isiwe ni rahisi sisi kupita tu tukaona ni jambo la kawaida, tukalichukulia kwamba ni jambo ambalo la kawaida tu, kama Mungu anavyosema kwamba kuna aya ngapi, kuna ishara ngapi ambazo wakaayin min ayatin fi samawati wal ard, kuna ishara ngapi za kumtambua Mungu mbinguni na ardhini, lakini kwa bahati mbaya yamuruna alaiha wahum anha muridhun, watu wanazipita, wanazipitia ili hali wanazipuuza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kumtambulisha Mungu mbinguni na ardhini, lakini kwa bahati mbaya watu wanayapuuza, wakiyapita hawaoni na wakitizama hawazingatii. Katika aya hii ya 33 Mungu anasema wa ayatun lahumul ard almaitatu, na katika alama zao za kumtambua Mungu ni ardhi iliyokufa, ahyainaha, tumeifufua. Kwa vipi? Kwa kuishushia maji, kwa kuitia maji. Lakini imekuwa hai kwa sababu ikiwekwa chochote cha kumea inaweza kumea. Kwa hiyo tumeihuisha. Wa akhrajna minha habban, na tukatoa katika ardhi hiyo nafaka. Baada ya kuwa iko hai sasa inaweza Nafaka yoyote ile kumea. Ukitia nafaka pale inaweza kumea. Mungu anasema hii ni ishara na alama ya kumtambua yeye. Ndugu zangu, hili ni jambo la kawaida kwetu katika maisha ya kawaida. Nafaka ni mawele, ni ngano, ni mchele, ni mahindi. Vyote hivi ni nafaka. Na nafaka asilimia, kama wataalamu wanavyosema, 87% ya nafaka duniani zimekusanywa na aina tatu tu za nafaka, na ambazo zinaliwa sana na binadamu ni mahindi, ngano na mchele. Katika nafaka zote duniani asilimia 87 zinazopandwa na kuliwa zaidi ni mahindi, ngano na mchele. Lakini kuna hizo kama tulivyosema, kuna mawele na nyingine. Sasa Mungu anasema kwamba tulipoihuisha ardhi iliotesha nafaka, na hii nafaka faminhu yakulun, kutokana na nafaka hii hawa wanaomkanusha Mungu na binadamu wote kwa ujumla, yakulun, wanakula kutokana na nafaka hii. Hiyo ni ishara ya kumtambua Mungu. Jana kwa kutokujua tukawa tunakoboa zile nafaka kisha tunakula. Leo tumefikia mahala ulimwengu unatuambia la, kukoboa nafaka ukatoa makapi yake ni kuondoa sehemu ya faida za virutubisho vya nafaka zile katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo leo sasa binadamu amefikia hadi anakula nafaka na makapi yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na kuzungumzia hayo kwa kusema hivi katika surati Ar-Rahmani aya 12, walhabbu dhul asfi warayhan, na nafaka yenye makapi na mrehani. Kwamba nafaka yenye makapi ina faida kwa binadamu, lakini na huu mrehani ambao vile vile unatumika katika chakula, ambao vile vile una faida kwa binadamu, una harufu nzuri, unaweza kutia mvuto katika chakula cha binadamu. Mrehani umetolewa mfano tu, lakini kuna iliki na harufu nzuri, kuna mdalasini una harufu nzuri, na kuna nafaka nyingine na mimea mingine ambayo ni chakula cha binadamu, lakini Mungu katia harufu mbalimbali. Zile harufu vile vile zina nafasi katika kuvutia mtu aweze kula mlo ule. Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia. Naomba tuwe makini katika hili ambalo kuna hikma kubwa sana katika kulitizama kuwa ni aya, ni ishara, ni alama za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kashatueleza kuhusu nafaka. Ardhi inapokuwa hai tunapata nafaka, na nafaka ikiwa ni ngano tunapata mikate, tunapata chapati, tunapata mandazi. Ngano yenyewe tunaweza tukaila vile vile. Ikiwa ni mchele ni hivyo hivyo, ikiwa ni mahindi ni hivyo hivyo. Sasa utatengeneza mwenyewe unavyotaka, ni biskuti ni nini, lakini ndivyo vinavyoliwa zaidi hivi. Lakini haitoshi tu hivyo, waja'alna fiha jannatin, na tukaweka katika ardhi mabustani ambayo hakupanda mimi wala wewe, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna forest mbalimbali ukipita unaziona zinavutia. Mungu anasema tumejalia min nakhilin, za mitende, wa anabin, na mizabibu, ambayo nayo ni katika vyakula vya binadamu. Pametajwa mtende, hapajatajwa tende, mti.
Tende ule unaotoa tende na zaidi ya tende katika vitu wanavyovihitajia binadamu. Pengine kupitia mti ule tukaweza kupata vitu vya kujikimu katika maisha yetu, tukaweza kupaua nyumba zetu, tukaweza kutengeneza vitu ambavyo vitatutengenezea makazi yetu, lakini na chakula tukapata. Wa anabin, na mizabibu ambayo inaweza kuliwa ikiwa mibichi, inaweza kuliwa ikiwa mikavu. Ni vitu tunaviona vya kawaida katika maisha yetu ya kila siku, lakini ndivyo vinavyosimamisha maisha yetu. Wafajjarna fiha min aluyuni, na tukabubujisha tukabujujisha katika ardhi uyuni, min aluyuni, mito. Huu unatoka huku unakwenda kule, unatoka huku unakwenda, kuna mingine inatoka kusini inakwenda kaskazini kama mto Nile, lakini ikaenda ikaishia katika bahari. Hii hali ambayo wataalamu wanaita diversification, atanawwu, diversity, kuwepo na anuai mbalimbali. Mungu hakutosheka kutupa tu aina moja ya mlo, aina moja ya chakula. Kama ni nafaka, masha Allah, aina za nafaka. Kama ni mimea isiyokuwa nafaka ambayo ni chakula cha binadamu, masha Allah, anuai. Wataalamu duniani wanasema kuna aina takriban 7,000 ya mimea ambayo inafaa kuwa ni chakula cha binadamu. Aina 7,000. Sasa mingine unaijua, mingine huijui. Mingine unaweza ukafika katika jamii fulani ukashangaa hata hii nyie mnakula. Kwa hivyo wataalamu kupitia UNESCO wanasema kwamba takriban kuna mimea 7,000 ambayo inafaa kuwa ni chakula cha binadamu. Mwenyezi Mungu kaiweka kwa ajili ya kumhudumia binadamu ili aweze kula. Hapa kuna ishara za kumtambua Mungu. Hii hali ambayo ni anuai mbalimbali ya vyakula. Ukirejea katika vitu ambavyo ni hai kama mimea, kama wadudu, kama aina ya samaki, spishi mbalimbali za samaki, wanyama ambao wametengwa kwa ajili ya binadamu kula, ni aina nyingi sana. Binadamu kawekewa kwamba anaweza kula hili. Sasa Mungu hapa anataja katika neema zake, lakini anuai mbalimbali. Kwa nini dunia leo hii inapambana kuhakikisha kwamba baadhi ya spishi hazitoweki, kwamba kuna aina fulani ya mimea isitoweke, kuna aina fulani ya samaki wasitoweke, kuna aina fulani ya vyura wasitoweke, au wanyama fulani wasitoweke? Kwa sababu kule kutoweka kwake ni kutoweka kwa binadamu, na kama kutoweka kwake ni kutoweka kwa binadamu, tukubaliane kwamba kutoweka kwa baadhi yake ni kutoweka kwa baadhi ya binadamu, kwa sehemu ya binadamu, sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo kuna hikma kwa kuwepo kwa anuai mbalimbali ya vyakula vya binadamu. Maji yanayoyatumia Mungu hakuyafanya maji ni aina moja tu, hata yale maji kayafanya ni anuai. Kuna maji yenye magadi, kuna maji yenye chumvi, kuna maji tamu, na yote yana faida kwa binadamu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu katika aya ya ajabu kabisa, na aya zote za Mwenyezi Mungu ni muujiza na ni za ajabu. Ukisoma katika Surati Al-Furqani aya 53, katika kuzungumzia hiyo hali ya diversification, at-tanawwu, kuwepo na anwai mbalimbali hata za maji tu.
Mungu anasema wa huwa alladhi maraja albahraini, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amezipeleka bahari mbili, au kwa lugha nyingine amechanganya maji ya bahari mbili. Subhanallah, kachanganya maji ya bahari mbili. Hadha adhbun furatun, haya ni matamu mno. Yani kuna maji tamu, matamu mno. Maji matamu ni yapi? Ni maji ya mito, chemchemi, visima, mifereji, maji tamu. Kwa hivyo Mungu anasema hadha adhbun furatun, haya ni matamu mno. Wa hadha milhun ujajun, na haya ni yenye chumvi machungu kama maji ya baharini. Hiyo ni tanawu, ni maji anwai, lakini Mungu anasema wajaala bainahuma barzakhan, akaweka baina ya maji aina mbili haya, maji yenye chumvi na maji matamu, akaweka kinga, kitu kinachozuia, kinga. Lakini si kinga tu, wa hijran mahjuran, na kizuizi kinachozuia. Maji haya matamu yanapotoka katika ardhi isiyokuwa ya bahari yanakwenda baharini. Yakiingia katika bahari hayachanganyikani kamwe na maji ya chumvi. Kwa hivyo Mungu kaweka kinga inayozuia baina ya maji chumvi na maji tamu. Kwa hivyo ukipita wewe utaona maji chumvi ni yale na maji tamu ni haya. Bila shaka maji tamu ni machache. Ile mito inayoingia katika bahari yote haiwezi kulinganishwa na maji ya bahari. Bahari masha Allah, zaidi ya 70% ya uso wa dunia ni maji ya bahari. Lakini katika miujiza ya Mwenyezi Mungu katika aya hii ni kule kusema kwamba ameweka kinga, kwamba hata yale tamu yanapoingia katika bahari basi hayachanganyikani, yatakuwa juu utayaona ni mepesi, chini kuna maji chumvi, kulia kuna maji chumvi, kushoto kuna maji chumvi, yale matamu yanapita. Na ajabu ya Rahmani ni kwamba kiumbe chochote cha maji matamu kikiingia katika maji chumvi kinapoteza uhai, na chochote kile cha maji chumvi kikiingia katika maji tamu hakiwezi kusurvive. Kwa hiyo Mungu ameweka mipaka pale. Sasa katika mpaka wa maji tamu na maji chumvi kuna maji ni muleihi, tasghiru milh, muleihi, yana chumvi kidogo na ni matamu kidogo. Hiyo ndio mipaka baina ya maji chumvi na maji tamu, kwamba pale sasa kuna maji ambayo yana chumvi kidogo na maji ambayo hayana chumvi, yameweka mpaka. Sasa yale ya mito yanapita vizuri, yanakwenda yanapokwenda bila kuchanganyikana na mingine. Diversification ni katika alama za kumtambua Mungu, ni katika ishara za kumtambua Mwenyezi Mungu. Ukija katika biology watakuambia ni biodiversity, viumbe hai, spishi mbalimbali. Nani anajua aina na idadi mbalimbali za samaki? Charles Darwin ni mwanabiolojia. Katika safari yake ya miaka 5 akienda katika bara Amerika, katika kitu kikubwa alichogundua ni hiki: kuwepo na anuai mbalimbali za viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kama ni bata, aligundua kwamba mazingira yana ushawishi mkubwa sana Katika kuwa na bata, bata ni bata, lakini aina mbalimbali za bata. Ndege ni yule yule, lakini akamkuta katika mazingira fulani na mazingira mengine wanatofautiana. Yule yule, lakini ana mdomo wenye ncha ndefu, huyu ana mdomo mpana. Kobe ni wale wale, lakini huyu ana shingo ndefu, huyu ana shingo fupi. Njiwa ni wale wale, lakini aina mbalimbali. Kwa nini Mungu alete hii hali ya kuwepo na anuai mbalimbali? Ni katika ishara za kumtambua Mwenyezi Mungu, ni katika alama za kumtambua Mwenyezi Mungu. Wewe usifanye jambo la kawaida, utakuwa ni katika wale Mungu aliosema wakaayin, ni aina ngapi, wakaayin min ayatin yamuruna alaiha, ni ishara ngapi wanazipita watu, wanazipita hawazitambui, hawajali kwamba ni ishara za kumtambua Mungu. Kwa hiyo ulimwengu leo hii unapigania kubaki kwa spishi mbalimbali. Katika miujiza ya dunia leo hii wako tayari aina za binadamu fulani zitoweke, wala hawajali, lakini aina za mbwa, za samaki, za wanyama fulani wanapigania ziendelee kuwepo. Haya ni katika mambo tunayozungumza mara nyingi kwamba watu wamefikia hadi ya kupigania haki za viumbe vilivyoumbwa kwa ajili ya binadamu kuliko kumpigania binadamu. Yaani vile viumbe vimeumbwa ili vimhudumie binadamu. Binadamu anafanya kazi ya kuvihudumia na anavipa priority, kipaumbele kuliko hata kumhudumia binadamu. Sasa usitizame suala la diversification, atanawu, kuwepo na anwai mbalimbali ya viumbe katika viumbe tu visivyokuwa binadamu. Ndugu zangu, hivi binadamu hakuna aina mbalimbali? Sisi binadamu hatuko aina mbalimbali? Lakini usitizame katika viumbe hai na mimea tu, tizama katika maisha yetu ya kawaida, uone rehma ya Mwenyezi Mungu katika diversification. Leo hii lugha, kuna diversification katika lugha, na Mwenyezi Mungu kalizungumza hili katika Qur'ani kwa kusema wa min ayatihi, na katika alama za kumtambua, katika alama zake za kumtambua, khalqu samawati wal ard, ni kule kuumba kwake mbingu na ardhi. Lakini wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kule kutofautiana kwa ndimi zenu na rangi zenu. Kwa binadamu wako anuai vile vile, kutofautiana kwa ndimi, yani kuwepo na lugha mbalimbali, kutofautiana kwa rangi, kuwepo na makabila mbalimbali, shepu za binadamu ziko mbalimbali. Ni katika alama na ishara za kumtambua Mungu. Na Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin lilalimin, hakika katika hilo la kuwepo na anuai mbalimbali za lugha, kuwepo na anuai mbalimbali za binadamu, kuna ishara kwa watu wenye elimu na ujuzi. Kama huna elimu na ujuzi utayaona mambo ya kawaida. Sio lilalamina, lilalimin. Kuna ishara kwa wenye ujuzi. Nukta hii ni muhimu, ndio maana nikasema tuzingatie, kwa sababu tutakwenda tuone ikhtilafu za binadamu hata katika akida. Zina rahma ndani yake, zina faida ndani yake. Kwa mfano leo hii unapozungumza kutoweka kwa lugha, lugha fulani imetoweka, kuna hasara kwa binadamu? Hakuna hasara kwa binadamu. Yani si lazima iwe lugha iliyotoweka lugha yako. Madhali Mwenyezi Mungu kaumba lugha akaweka ikhtilafu za ndimi zetu na akasema ni moja katika ishara za kumtambua Mungu, ina maana kwamba binadamu lazima wapiganie lugha ziendelee kuwepo.
Domination ya lugha dhidi ya nyingine maana yake ni kutawala wale watu. UNESCO leo hii inapigania kuhakikisha kwamba lugha zinadhibitiwa na kuhifadhiwa. Labda turahisishe hii fikra. Hivi Kiswahili kinapopotea ina maana tu kwamba ni lugha ya mawasiliano imetoweka, tutaendelea na maisha yetu ya kawaida tu? Au maisha ya Mswahili kwa ujumla yote yatakuwa yamebadilika na utamaduni wake umetoweka? Ndio utakuta mtu anauliza, hivi ugali kwa Kiingereza unaitwaje? Hakuna jina la ugali Kiingereza, kwa sababu wao hawana ugali. Sasa kutoweka kwa Kiswahili maana yake ni kutoweka kwa ugali. Huwezi ukauliza hivi kisamvu kinaitwaje Kiingereza? Sema kisamvu Kiingereza kinaitwa hivi. Hapana, kwa sababu Waingereza hawana kisamvu. Sasa kupotea kwa Kiswahili ni kupotea kwa kisamvu kama sehemu ya utamaduni na chakula cha watu. Si suala la lugha tu kwamba imetoweka, kwamba Kimasai kimetoweka alafu tunatarajia tuione loshoro ipo inaliwa. Haiwezekani, kwa sababu huwezi ukamuuliza mtu loshoro Kichaga inaitwaje, loshoro Kiingereza inaitwaje. Kwa hivyo utaona lugha ya watu na ile diversification inahusiana na utamaduni, na utamaduni wa watu na ikhtilafu za utamaduni zinakufanya wewe uendelee kuwepo vile vile, si watu wa ile lugha tu na utamaduni ule. Na ndio utaona kwamba hakuna civilization duniani ambayo inajitegemea au iliwahi kujitegemea, kwamba kila ustaarabu huwa unatokana na ustaarabu mwingine, wenyewe unajikamilisha tu kwa mambo ya ziada. Kwa sababu hii hikma ya Mungu ya kuwepo na anwai mbalimbali za lugha, za binadamu, za vyakula, za maji, hivi ni muhimu kwa binadamu wote. Kuwepo na ikhtilafu ni muhimu. Hatuzungumzii haki na batili. Kila mtu ni special mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe unapokuwa umbo lako liko hivi, sura yako iko katika namna fulani, rangi yako iko katika namna fulani, wewe ni special. Zile ikhtilafu rehma yake ni kumfanya kila mtu kuwa ni special na kila mtu kuwa ni muhimu. Kwa hivyo mtu anayejibadilisha ili afanane na mwingine, akadisaini pua yake, akadisaini nywele zake, akadisaini rangi yake ili tu afanane na fulani, anakataa ile hali ya kuwa yeye ni special. Yeye kuwa ni mtu special, analikataa hilo. Anataka kutambua mtu mwingine namna alivyokuwa special. Lakini Mungu hakufanya wewe kuwa ni special, lazima uendelee kuwa hivyo. Labda tutoe mifano zaidi. Kwa mfano, concept ya beauty, uzuri. Hakuna kitu absolute katika uzuri. Kweli kuna jawami mushtarak, kuna mambo ambayo binadamu wanaweza kushirikiana kwamba ikiwa hivi ni nzuri, lakini hakuna kizuri mutlaqan kwa watu wote. Ni kitu relative, yani ni qadhiya nisbia, ni mafhumun nisbiyun, ni kitu ambacho kinamhusu kila mtu na mtazamo wake. Hiyo ndo maana yake. Kwa hivyo yule ambaye wewe unamuona hafai, vijana wanasema mwenzio kamzimia, kwa sababu Mungu kaweka vionjo tofauti. Angeweka kionjo kimoja tu kwa watu wote, maisha yangesimama. Pawepo na kionjo kimoja tu katika kila jambo.
Kumbe harufu vile vile katika vyakula vingine ina nafasi yake. Ndio ulipoona hapa kwamba Mwenyezi Mungu ametaja walhabbu dhul asfi waraihan, kwamba mrehani una harufu nzuri, ukitiwa katika chakula mtu ataongeza ladha. Lakini kuna harufu mbalimbali, kuna mamilioni ya harufu. Ukinyimwa neema ya kunusa harufu, umenyimwa neema kubwa, kwamba wewe husikii harufu yoyote, umenyimwa neema kubwa. Lakini ile harufu si moja, harufu ni mbalimbali. Kwa hivyo kuna mwingine ataweka rosemary katika chakula, kuna mwingine ataweka mrehani, kuna mwingine ataweka mdalasini, kuna mwingine ataweka karafuu, kuna mwingine ataweka iliki. Vyote hivi vina harufu, na kila harufu ni special, na kila binadamu ni special, na kila kazi ya mtu ni special. Na katika hilo kuna neema na rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa unapojikanusha wewe, unakataa ile sifa maalum uliopewa na Mungu. Sasa kama hawakupendi, kuna atakayetoka akasema mimi bwana, fulani bwana, kama ni mwanaume ningeolewa na fulani, mimi ningeringa. Lakini wengine wanasema kampendea nini huyu jamaa, kipofu nini, haoni hata, kwa sababu ya neema hiyo. Sasa mnapotofautiana na watu, tatizo la binadamu ni kutaka watu wote wawe na mtazamo mmoja, watu wote waone kwa namna moja. Akitofautiana na wewe mtu unaona ni tatizo. Kule kutofautiana ni rahma pia. Hatuzungumzii haki hapa. Hapa hatuzungumzii haki, tunazungumzia ile ikhtilafu. Hatuzungumzii kwamba nani katika haki nani katika batil, la, ile ikhtilafu, kwa sababu huwezi kufahamu lako kama lile lisilokuwa lako halipo. Yani Imamu Ali amekuwa ni Ali kwa sababu asiyekuwa Ali si Ali, na asiyekuwa Ali angekuwa hayupo Ali asingekuwa Ali. Kwa hivyo kuna muhimu kwa asiyekuwa Ali kuwepo ili Ali awe ni Ali. Unapotaka asiwepo, hutaki wewe kuwepo. Na ndio diversification concept yake ni kwamba kuwepo kwa binadamu lazima pawepo na anuai mbalimbali. Lazima falsafa hii ifahamike. Kwa hivyo usimkatae mwenzako. Tatizo la binadamu ni kule kuishia ikhtilafu katika uadui. Ikhtilafu hazitakiwi ziishie katika uadui. Ikhtilafu zinatakiwa ziishie katika kustawisha, kwamba mpinzani ni mpinzani na pengine ana sera potofu. Lakini ndugu yangu, wewe hata ukijitizama katika kioo kisha ukapita nje, jamaa akakwambia bwana umechukiza, wala hata hujapendeza, hasa wakina mama. Manake akimwona mwenzake hata kapendeza, anaweza kumwambia wala hata hujapendeza. Sasa akishaambiwa vile hutosheka, anaweza kubishana na yule aliyomwambia vile, lakini akifika nyumbani kabla hajaweka chochote ataanza kujikagua, atizame kwenye kioo, kweli sijapendeza. Kwa hivyo kumbe mwingine ni kioo, kuwepo kwake ni muhimu, ni muhimu. Akitoweka moja kwa moja, wewe hutoona aibu zako, hutojitambua. Lakini yeye akikukataa na wewe ukimkataa, maisha hayawepo. Kuna mangapi ya Muislamu kujifunza kwa Mkristo? Kuna mangapi ya Mkristo kujifunza kwa Muislamu? Muislamu anayeamini kwamba hana lolote la kujifunza kwa Mkristo, huyu ni jahili. Na Mkristo anayeamini kwamba hana lolote lile la kujifunza kwa Muislamu pia ni jahili. Na kuna watu wa sampuli hiyo, kwamba unapotofautiana na mwenzako, basi yule mwenzako yuko hana kheri yoyote, ni zero, hakuna chochote unachoweza kufaidika naye kujifunza kwake. Hapana, hapana.
Hikma ni ilmu, na hikma unaweza kuipata kwa yoyote. Kama Qabil aliyemuua ndugu yake Habil alipata hikma kwa kunguru, kwa ghurabi. Kwa hivyo sisi tunahitajika kujifunza sio tu kwa binadamu mwenzako unaotofautiana naye, lakini kujifunza hata kwa wanyama. Wana darsa nyingi wanazitoa kwetu sisi. Kwa ndege kuna darsa nyingi wanazitoa kwetu sisi. Binadamu leo hii amefikia mahala kwamba mnyama anaweza kumpa darsa nyingi, lakini lazima azitizame kwamba ni aya katika aya za Mwenyezi Mungu, ni ishara katika ishara za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dhana ya diversification ina maana pana sana. Labda nitawapeni mfano wa mwisho kuirahisisha zaidi hii fikra. Takia mara nyingine si vile wanavyodhani watu ni kumhofu mwenzako. Takia ni kumtambua mwenzako, ni kutambua ikhtilafu mlokuwa nazo. Takia ni kutafuta ataayush, namna ya kuishi pamoja, kwamba mwenzangu hayuko hivi na hili pengine litamweka katika hali ambayo hatokuwa katika amani fulani. Wewe kufanya ambalo analiamini ni kutafuta kuishi naye. Kwa hiyo tusitizame takia kwamba inajengwa katika mazingira ya hofu tu. Hapana. Ikisidiki katika masimulizi yanayopokelewa, baadhi ya ulama wanakanusha, yani authenticity ya riwaya yenyewe wanaikanusha, lakini wanazungumza kuhusu Imam Shafi aliposwali salati subhi karibu na kaburi la Abu Hanifa, kisha hakuleta kunuti, japo yeye anaamini juu ya kunuti katika salati subhi. Na alipoulizwa akasema kwa heshima ya mwenye kaburi hili, kwa sababu yeye alikuwa haamini hivyo. Sasa yeye haamini kunuti, wewe umeswali karibu na kaburi lake ukaamua usilete kunuti. Maana yake ni nini? Ni kutambua ikhtilafu, ni kutambua ile anwai, kuwepo na watu tofauti wenye mitazamo tofauti, ndiyo maisha yanaweza kuwepo. Na hakika hili linahitaji bado kulifafanua zaidi katika mazungumzo yetu yajayo. Lakini tumeona namna gani katika aya hii ya 33, aya 34, Mwenyezi Mungu anavyotaja anwai mbalimbali, anapozungumza kuhusu spishi mbalimbali, kuhusu aina mbalimbali za vyakula. Na alikuwa anatosha Mwenyezi Mungu kutupa aina moja tu ya vyakula. Namaliza darasa yetu ya leo kwa munasaba huu. Hivi jana kabla Ramadhani haijaingia, amenipigia mama fulani wa Kikristo, kanipigia simu. Sitaki kumtaja jina kwa sababu wengi mnamfahamu kwa sababu ya kutajwa taja katika vyombo vya habari, hasa hivi karibuni na hasa mwezi uliopita. Hajanipa ruksa ya kumtaja hadharani. Kanipigia ananiambia, mimi shekhe, nimekupigia na kusalimia na hongereni sana na mfungo. Nikamwambia kwa hakika tunaanza rasmi kesho. Akaniambia hivi, mimi bwana nina sadaka yangu, nataka sadaka hii itolewe kwa watu ambao hawajiwezi wanaofunga, ili wasaidie katika futari yao na mfungo. Lakini ni mtu tumetofautiana naye kiakida, na mimi nikitarajia kwamba pengine atanitumia hela ya sukari kilo 2, kilo 3, 10,000, 20,000 nifikishe kwa ambao hawajiwezi. Kiasi lisali moja, masaa mawili baada ya simu ile, akanitumia kwenye simu yangu zaidi ya 100,000. Akaniambia, shekhe, ule mchango wetu ndo huu. Sasa mtu kama huyu ni mtu matured, mtu aliyepevuka, anayetambua kwamba tofauti ziko kwa ajili ya kujenga, si kwa ajili ya kubomoa. Lakini unapokuwa mtu mdogo, utatumia fursa ya tofauti Kwa ajili ya kubomoa zaidi badala ya kujenga. Leo tutakomea hapa katika darasa yetu. Nasalullaha alauna wattawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.